Mwanamuziki nguli nchini Diamond Platnumz alikuwa anazungumza na waandishi wa habari. Of course tunampongeza kwa kuweza kupata mkataba mwingine mpya miaka 7 sasa akiwa na kampuni ya kinywaji inayotoa kinywaji cha soda, I hope you know, Pepsi, na Diamond Platnumz akiwa anapewa ubalozi kwa mara nyingine almost miaka 7, sio jambo la kitoto. Sasa katika ubalozi huo mwanamuziki Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuzungumza mambo mengi sana mbele ya waandishi wa habari. Vipo vitu ambavyo binafsi nimeona nije tushare mimi na wewe kwa pamoja. Moja ya vitu ambavyo vimenivutia kutoka kwa Diamond Platnumz ni namna ambavyo ameweza kwanza kumwachia Lava Lava, yani bila kipengele cha aina yoyote, yani bila kumwekea vizingiti vya aina yoyote. We all know kwamba Diamond Platnumz amewekeza sana kwa Lava Lava, na especially Lava Lava ni moja ya mwanamuziki ambaye hajaingiza sana pesa nyingi sana compare to other artists pale WCB. Lakini pia nimependa namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kumwachia Mbosso kuweza kujisimamia na kufanya shughuli zake. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa siviamini ni haya ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni kwamba Diamond Platnumz amemruhusu Mbosso pamoja na Lava Lava. Of course Lava Lava tunajua mkataba wake ulikuwa unaisha mwaka huu, lakini moja ya kitu ambacho nilikuwa siamini ni Diamond kuwaachia hawa watu bila kuwachaji kiasi chochote cha fedha. Hiki ni kitu ambacho binafsi Mr. Pimbi sikuamini. Lakini sasa naamini kutokana na kinywa chake mwenyewe Diamond Platnumz kimetamka mbele ya waandishi wa habari, na kama Diamond ametamka hivyo, tafsiri hizi ni habari za ukweli na uhakika, kwa sababu hawezi kuja kuongea vitu vya kubabaisha, kwa sababu end of the day wale walioachana naye wana ushahidi wa kutosha. Maana yake ni kwamba Diamond amewaacha hawa wanamuziki waendelee na shughuli zao bila kuhitaji kiasi chochote cha fedha. Na hii mimi binafsi Mr. Pimbi nimeipenda. Tunahitaji tuwe na wanamuziki kama hawa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na Diamond Platnumz ametamka wazi. Hapa ndipo ambapo naona kama amemlenga Ibra kwa upande mmoja ama mwingine, lakini kwa upande mmoja ama mwingine amemlenga mwanamuziki wake wa zamani Rayvanny, Harmonize, Rich Mavoko. Hawa wote hawakutoka vizuri. Kuna mtu ataniambia Rayvanny alitoka kwa peace. Hapana. Sisi tunaojua Rayvanny ndani kulikuwa kuna fukuto kubwa sana, vuta ni kuvute. Lakini ile vuta ni kuvute ya Rayvanny na Diamond iliisha kwa sababu Diamond aliamua kukaa chini na Rayvanny wakayamaliza. Sasa huyu ni Rayvanny, wakakaa chini wakayamaliza. Lakini kuna kiasi kidogo Rayvanny anaendelea analipa almost kama milioni 800, lakini yeye alipewa fare ya kuto kulipa papo kwa papo. Nataka nikufafanulie vizuri. Rayvanny alipewa fare ya kwamba kwanza alichajiwa milioni 800 na baadaye ikaja ikafika 1 billion. Lakini moja ya vitu ambavyo yeye Rayvanny aliruhusiwa ni kulipa taratibu taratibu, kitu ambacho kwa Harmonize hakikuwepo kwa sababu yeye aliambiwa lipa papo kwa papo. Hii ni kitu ambacho mimi nakijua kwa undani zaidi kuliko mtu yoyote, kwa sababu haya mambo yalitokea wakati mimi nina ushikaji na Rayvanny wa kushiba na kushibana. Kwa hivyo Rayvanny alipata kahueni kidogo tofauti na wanamuziki wengine. Yaani unaweza ukakuta mpaka saizi Rayvanny akawa bado ana deni, lakini issue ni kwamba yeye amepewa kibali cha kulipa kidogo kidogo. Hali hiyo ikaja tofauti kwa Harmonize. Na hapa ndipo ambapo Diamond amepiga msumari akizungumza kwamba ukiwa kiburi wenzao wanakuwa jeuri, na ukitoka vibaya katika lebo hatimaye na sisi tunakukomoa. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba kumbe Harmonize kama sio zile kashikashi alizokuwa nazo, utovu wa nidhamu, huenda na yeye angeingia kwenye mkumbo aloingia Mbosso, aloingia Lavalava, hawa wametoka free. Lakini hata kama asingetoka free, huenda Harmonize angeingia kwenye mkumbo ama kwenye mstari ambao ulimkumba Rayvanny kwamba wewe lipa 1 billion, lakini hii 1 billion nataka uilipe kwa installment, lipa taratibu vile utakavyoweza. Huo ni uhuru ambao Rayvanny aliupata, na ndio maana unaona Rayvanny hana ma stress na hajawahi kukaa akamuongelea Diamond vibaya, na hii ni kutokana na vile ambavyo yeye Rayvanny alimaliza katika hali ya upendo na amani, yani peace ikatawala. Hivi ni vitu ambavyo ambavyo Diamond amevizungumzia. Lakini ukitoka kwa Harmonize ambaye alitoka WCB vibaya na baadaye akachajiwa fedha nyingi, turudi kwa Ibra ambaye yeye hivi karibuni ametoka kwa vurugu na akadaiwa pesa nyingi, lakini baadaye BASATA baada ya kuja kusimamia Ibra akatoka bila purukushani. Kwanza Diamond ameonyesha ukomavu mkubwa wa hali ya juu mno mno, na anapaswa kupongezwa. Jamani, tuseme ule ukweli, kumwachia Lavalava kwamba bila mgogoro. Tukumbuke wengine wamewaachia wanamuziki wengine kwa migogoro, yani baada ya kuwa migogoro imekuwa ni mizito, lakini Diamond amemwachia Mbosso, amemwachia Lavalava bila kati yao kuwa na mgogoro, kwamba nenda kakue, wewe ni mdogo wangu. Lakini kuna kauli Diamond amezizungumza, amesema kwa mapato anayoyapata yeye, kwa pato analoingiza kupitia vyanzo vyake mbalimbali, muziki, pato analolipata kutoka kwa wanamuziki wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wakina nani na nani, ni asilimia ndogo sana. Mimi hapa nataka nimpinge Diamond. Akiniambia kwa hivi sasa kwamba pato analolipata nje ya muziki ni pato kubwa sana ukilinganisha na record label ya wanamuziki wakina Harmonize, wakina Rayvanny, nitamuelewa. Lakini way back wakati wakina Harmonize wanatoka, wakina Rayvanny, atuambie kwamba hela waliokuwa wanaingiza wakina Harmonize, wakina Rayvanny ilikuwa ni ndogo. Kwingine kote mimi niko pamoja na Diamond Platnumz, lakini hapa siko pamoja naye. Kwa hivi sasa nitakubali kuna Wasafi TV, radio, kuna ile ya kubeti, kuna sabuni, kuna maubalozi makubwa makubwa haya ya Pepsi na nini na nini. Lakini way back Diamond alikuwa bado anategemea hizi record label. Yaani tuseme yani kwamba alikuwa ategemei pesa anayoingiza Harmonize na Rayvanny. Mimi hapo nakataa kidogo. Unaona nafasi na wewe ya kudondosha komenti yako, maoni yako, busara zako, fakti zako. Niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya hiki ambacho amekizungumza mwanamuziki Diamond Platnumz. Na mimi Mr. Pimbi nimekuja moja kwa moja kukupa uchambuzi wa kina, na usisite, usikae mbali. Kesho tutakuwa tuna vitu vya kutosha kuchambua kila engo ambayo Diamond ameondoka nayo kwa siku ya leo. See you next time, until next time. Ciao.